Last question, eh? Na sijui kama you'll be free to say this. I'm going to mention an amount and then the only thing that you'll say it is higher or lower in regards to pesa mmeweza kwa hii ngoma imemake, because it's a very big song right now, eh? Imefika 5 million. When she did the audio, they sat down with AJ, with ni AJ ama ni AJ, with AJ, and AJ akakubali 10% revenue, which was actually on paper. Then she's been paying them hiyo 10%, lakini all of a sudden ni kama alikuja akaona, hey. The next story ni story ya ni Dina ama ni Diana Codes, huu super member Set It
Hiyo ngoma.
Na AJ wa Buruklyn Boyz. So this story, this was one of the most viral songs, by the way, in Kenya this year.
Yeah, sure, this year. Sure.
Na imeperform vizuri sana on all digital platforms, and I believe she's made a lot of money from it. So from the word go, when she did the audio, they sat down with AJ, with ni AJ ama ni AJ, with AJ, and AJ akakubali 10% revenue, which was actually on paper. Then she's been paying them hiyo 10%, lakini all of a sudden ni kama alikuja akaona, hey,
Anaangalia 90% yenye imebaki.
hey, hii 10% ya 1 million, hii anakula 900 peke yake. So allegedly Buruklyn Boyz management pulled down the video, saying that that percentage is ni kidogo.
Wow. So they'd rather wote wa lose.
Yeah, they'd rather wote wa lose. And
Hata asipate hiyo 10% sasa. Juu aki bring down si wote wanakosa kabisa.
I have the manager's number. I don't know kama atashika hii simu, but I'm just going to ask him nione opinion yake itakuwa gani, maybe if he has something to say. And I've not called him prior to this conversation, but I'm just going to see kama atatujibu, si ndio?
Kama atatuambia ukweli.
Yeah.
Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Before atujibu, maybe what are your thoughts on this?
Well, what are my thoughts? Wacha ajibu kwanza. I can't concentrate nikiwa nasikiza nangoja hiyo call.
Huwezi concentrate na hii story.
Yeah. Like siwezi focus on my point nikiwa nangojea.
Ukiwa unangoja yake.
Yeah.
Okay. So hajashika. Maybe we can also try and call the hit maker herself and we hear her side of story.
Oh, yeah.
We hear the full story from her, because sometimes I do believe that unaweza kuwa na half of the story probably yenye imepostiwa kwa mtandao. Maybe kuna vitu she left out.
Get from the horse's mouth.
Yeah, let's try and get it from the horse's mouth and just see if she how is the story going on. Maybe have they also tried to sort it out, because it's a very interesting story, and it's something that has, I think it's the first time it's happening here in Kenya. We haven't had such issues.
An artist bring down another artist's song because I change mind.
Hello. Hello.
Hello.
Hey, ni aje?
Poa sana labda.
Ni presenter Ali, eh?
Oh, hi.
Nakuulizaje? So I'm doing my show and I'm trying to follow up on his story yako na AJ. Do you have a minute?
Yeah, definitely.
Yeah, so what exactly happened?
So they like niliamka nikapata whatever. Okay, what happened is after oh, so now what happened is the AJ was signed to a distribution company called One RPM. So what happened is that distribution. Let me call you in a few. Kuna mtu anani.
Anakudistract.
Yeah, acha nikucallie.
Okay, sawa.
Sawa.
Okay. So, what I'm thinking is, I might be wrong, but artists do change distribution. For example, mimi naweza kuwa na distributiwa na ngoma, then na change na naanza kudistributiwa na 1 RPM, ama na change naanza kudistributiwa na Sony. Maybe he changed that and then ikaleta shida. I don't know. But Ares,
Najua tu.
Yes.
ni aje?
Fiti.
Unaongea na Presenter Ali?
Niaje?
Poa sana G. Nakuuliza.
Yes, sir.
So there's this story yenye I'm doing it on my show. Nilikuwa nataka kuifuatilia nijue imefika wapi ama if a solution has been found. Hii story ya AJ na Diana.
So far iko ndio tunaangalia hiyo story na lawyer na nini, so tumeambiwa kwanza tusitaje taje watu mpaka tumalize.
Oh.
So ndo hata nimemwambia asi nini kwanza, wacha tu finalize on hiyo
Si lazima tupatie details.
Oh.
story tujue kule nini, ndio in case of nini mtu asikuje kusema nini defamation tena hapo mbele kwa mbele.
Oh.
So
Ni vile nilikuwa nimeona, okay, story yenye whatever is in public domain ni the fact that walikuwa wamekubali 10% already
Yes, exactly.
and then wakakuja wakageuka.
Yes.
Oh, na so sahii, so umesema sahii iko na lawyers.
Iko ni story tumeinvolve lawyer, so lawyer alituambia kwanza tungoje tuone trajectory ya hiyo story so far, lakini iko tusha solve kila kitu. Ni vile tu unajua akitaja jina ya mtu inaweza leta shida hapo mbele.
Yeah, true.
So ndio maana nimemwambia hata kama ni kuongea sitaji jina ya mtu, let it be just a certain, iko ya certain company.
Okay. Ah, yeah, nimeget.
Asiseme jina ya hiyo kampuni.
Okay, so maybe when you say that you're almost sorting it, does it mean kwamba you guys have won?
Oh, tuseme tu unajua sasa si yeye hata aoni hiyo rights, master hizo rights za hiyo ngoma ni mimi naona.
Okay, ni wewe una on.
So mimi ndo niliave kukaa chini na hao. Unajua yeye sasa yeye alikasirika tu kwa sababu yeye ni ngoma yake tu kama msanii. Unaona, lakini master mimi ndo naona.
Yes.
So mimi ndo nilihave ku involve lawyer wangu. Na ndo akafuatilia hiyo story, akatumia demand letter na kila kitu. Waka get back wakaniambia nini nini, let's just nini, we return it on nini.
Okay.
So tatu nikasort nao, ndo nangojea sasa hiyo nini, ndo leo ndo tulikuwa tupatiwe sasa final kila kitu.
Yeah. So does it mean that when they pulled it down walitoa kwa digital platforms zote?
Hapana, hapana, like hawako hata wajui nini wanadu, unaona.
Walitoa YouTube peke yake?
So they were supposed to do that, ilikuwa iende kwa ni audio ndo inaflagiwa, but hao wakaona wa flag the video, which is it makes sense.
Oh.
Wange flag the audio kwa digital platform zote. Hivyo ndo ilikuwa inafaa kukua, so wali flag the wrong nini, na that's why tukawatumia demand letter.
Okay, curious to know. Watu wanasema hii ngoma ati maybe haikuwa imemake dough because pia the nini, the audio was ilikuwa sampled.
Not really, not really. Si hivyo inaworkigi. Unajua kusample ina depend una sample yake. Kuna kusample ya kukata na kuna kusample ya kureplay.
Okay.
It's just like when Sauti Sol walifanya ile ngoma yao nilipokuwa Primo, si pia hiyo ni saa nini of, but it was replayed.
Yeah.
They didn't take this, hawakuikata from somewhere, they played it again.
Okay. Hawaku copy paste. Yeah.
Unaona, you just play it again, like you have to get kama ni guitarist, kama ni nini, you have to play it again.
Yeah. Okay.
So hizo inakwanga hiyo copyright ya is sort of nini, inakwanga different. It's not like for sampling.
Oh, I get it. I get it. Aya.
Yeah, you have to play it again.
Nice one, nice one. So
So hiyo story si ya story na nini sample yenyewe, hapana.
yeah.
It was just a disagreement ya, na hata ni misunderstanding, si disagreement, ni misunderstanding.
Yeah.
Yeah, ilikuwa misunderstanding.
Okay, just quick one, eh? Last question, eh? Na sijui kama you'll be free to say this. I'm going to mention an amount and then the only thing that you'll say it is higher or lower in regards to pesa mmeweza kwa hii ngoma imemake, because it's a very big song right now, eh? Imefika 5 million.
Not.
And then one thing people don't know, for kama different distributors, they have different policies za kurelease do. So unaweza pata maybe yako inaweza kuwa ina release in one month.
Ingine 3 months.
Ya mwingine, you get like, so the ones yenye mi natumia kudistribute ina take 3 months.
Oh.
So it will, hata tu bado hatujaona trajectory ya hizo nini, bado ndo tunangoja kuona after 3 months ndo nijue.
Hata mjaonja hiyo do.
Mimi especially mimi sasa, unaona, the owner of the master, ndo maana mimi nilisema mi nimekaa tu naangalia watu wanafight, nashangaa wanafightia nini. Juu mimi mwenyewe sijaona hata shilingi so far. Au so far unajua wazee hao wamepata mashow, wamefanya kila kitu like. So that's why.
I understand. Thank you so much for the feedback. I really needed it for the show. I think pia watu wote watawatch, wata understand what is happening.
Okay.
Ares, tutaongeaje?
Thank you. Shukran.
Okay, sawa. So that is Ares, who was the producer of the song and also the owner of the master. You know, ukifanya mziki, what people really don't know is that unaweza kuja ni kuproduce. This is my artwork. Hii ni artwork yangu. So producers ndo huwa wana own. That is why in every song, most producers or all producers do get lifetime royalties because of wodo ni kitu yeye ameproduce.
Wameproduce the song. Yeah.
Ni yeye ameproduce from scratch, something of that sort. So what is your take on it?
What is my take on it? I think
Do you think AJ was being petty by doing that? Do you think maybe alikuwa na right, like 10% bana ni kidogo?
Inakuwa difficult because hatujasikia side ya nani, Ya AJ, because this is just one side of the story.
Ya AJ.
Because inaweza ukiangalia story from the one side, it will look like AJ ni mtu petty. Hata maybe unaweza pata hata labda alijaribu kuwafuatilia, he tried to talk to them, maybe to fix whatever it is ilikuwa inamsumbua. But maybe this, sometimes when you have an issue with somebody, how the person you have an issue with is going to handle it when you raise the issue really matters. You can find maybe hata ali raise the issue, whatever it is ilikuwa inamsumbua, then ikakuwa ignored, then unakuwa na hasira or maybe umejibiwa vibaya, because pia dealing with ladies sometimes unaweza pata labda hiyo siku dem alikuwa tu na moods, unamwambia hivi na hivi, then I'm just thinking.
But then also what I'm thinking is, kama ulikuwa umeaccept 10%, why do you have to come and change it later?
Yeah, if that's the case, if that's really the case, then hiyo nani ujinga.
Because there were screenshots actually where he was accepting the 10%, where he was even sending the email ya kuconnect. Unajua normally if you're connecting, ukienda ku set royalties venye zinako connected. I think one of these days tutaleta mtu anaelewa music business atuanalizie vitu kaa hizo.
Tueleze.
Kuna venye unapeana email yako iconnectiwe, ndio sasa huku unaweza access uone royalties umemake, things of that sort. But then it's a story yenye it's a developing story. Umesikia iko kwa lawyers sahi. We will see, tuone venye maybe how we will get, how it will go.
And maybe pia projects, wase wakifanya projects, when you are starting a project, Yeah, look for long term, because don't, sometimes you can be setting, most things have very small beginnings, you understand?
Look for long term.
So maybe you're starting a company with your friend or somebody you know, because you are in good terms at that time.
Ambia, ah, mi si lazima unieke.
Ah, unieke.
Tumia tu ID yangu.
Yeah, then now inaanza kuleta millions. Unaweza kunotice hata sasa hapo ubeshta imata sasa.
Maybe when they did the collab, they were like, "Ah, huyu ni msanii mdogo, Haitaleta do, 10% tumsaidie, hiyo ingine ya kule yote."
Mdogo. Hata ikileta do, tumsaidie,
Unajua kumbe.